Yes, na mko live wangwana.
Tuko live ah?
Yes.
Unajua huku tuko summer. Jua iko kwa wingi lakini tunashukuru Mungu.
Mambo vipi?
Okay, karibuni sana Joyce K Nurse Canada and EBM Scholars. Tunataka kucompare the life in America versus the life in Canada.
Kabisa
So
Kabisa.
kabisa.
Joyce can take over.
Okay, asanti Mutembei. So tunashukuru sana hata kwa Mutembei kutupatia hii platform ndio tusaidie Wakenya. Tuko hapa na mheshimiwa kutoka majuu. Huyu ni wa US, anaitwa EBM. Mshamjua kwa YouTube, anaitwa EBM Scholars. So ako hapa atajiintroduce. Mimi mnanijua. Sasa leo nimeanza kuwaletea wageni one on one. Amekuja kututembelea hapa Canada, alafu Mutembei tukampigia simu akatuambia, "Hey, kama mko pamoja ingieni live." So tuko hapa ndio at least watu wakuja na maswali vile mnataka kukuja Canada ama US, tuko hapa sisi tuwasaidie. So introduce yourself.
Mimi naitwa Ernest Boniface Makulilo maarufu kama EBM au EBM Scholars kwenye YouTube channel. Nina channel ya Kiingereza EBM Scholars, ya Kiswahili EBM Swahili. Tumekuwa tunafanya na Joyce kwa muda mrefu kwenye online kwa online, lakini leo tukasema ngoja tukutane uso kwa uso tuweze kufanya video zaidi. Lakini vile vile nimesha kuingia kwenye live mara moja mara mbili kwa Mutembei kuja kuongea mambo kadhaa kuhusiana na fursa za masomo na mbalimbali za maisha ya Marekani kwa ujumla wake. Mimi naishi Marekani, Joyce anaishi Canada.
Kabisa kabisa kabisa. Hey, thank you so much hata kwa kujiintroduce. So Mutembei ametupea hii platform na amesema mimi ndiye moderator. So I take this opportunity ni kuintroduce. Sasa tuambie hivi. Sasa kuna mtu anatuwatch from Kenya.
Ndio.
Huu mtu ako in the village. Because unajua watu wa Nairobi wanajua kila kitu. But kuna watu wanawatch Mutembei from kutoka Meru, kutoka Nyeri, kutoka Nakuru.
Yeah.
Kuna mtoto amemaliza high school. Huyo mtoto ataanza wapi? Mzazi ataanza wapi?
Sasa huwa kuna kitu cha kwanza ni ile dream kwamba mimi nataka kwenda nje.
Nataka
Inabidi uamue wewe, sio mzazi wako akuamulie, kwa sababu utakapoamua wewe kwamba mimi nataka kwenda nje, unaenda kutafuta information. Kama una mzazi, sio wazazi wote wana hela au wazazi wote wanaweza kukusaidia katika mazingira ile pale. Wewe ndio inabidi uwe kipaumbele namba moja. Kitu cha pili ni kutafuta resources ambazo ni sahihi. Mtandaoni ni rahisi kukutana na matapeli, mtandaoni ni rahisi kukutana na scammers. Kwa kitu cha kwanza, tafuta information ambazo ni sahihi. Kitu cha tatu, usikurupuke kwenda kwenye nchi fulani bila kuistudy ile nchi. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Kwa sababu zifuatazo. Unaposema kwamba mimi nataka niende Marekani kufanya nini? Umeenda kama kusoma, lengo lako ni nini? Kwenda kusoma au baada ya kusoma unataka ubaki Marekani? Kwa from day one inabidi ujue next move yako ni ipi. Naenda Canada. Naenda Canada kutembea au naenda kutembea nibadilishe visa ibaki mkazi wa pale wa kudumu baadaye. Kwa ukishajua ile from day one itakusaidia wewe kujua kabisa hata njia gani sahihi niende nayo.
Unajua nini kitu muhimu hapo EBM? Kuna kitu moja naambianga watu. Kuna mtu mwenye anataka kukuja abroad alafu arudi nyumbani.
Ndio.
So hata kama tunawaambia vile mtakuja kama student, usi make mistake.
Yeah.
Ati tu unakuja tu kusoma, ukuwe na fine details. Juu kuna shule zenye hata Canada unaweza kuja kusoma, but after graduation huwezi kaa hapa. Unajua hivyo?
Yeah.
Huwezi kaa hapa. Lazima country ikwambie sasa, Canada itakwambia rudi nyumbani. So that's why huwa tuna advise mtu kama Canada, lazima ukuje utafute shule yenye iko DLI. DLI ni Designated Learning Institution. Hiyo ni shule yenye itakuallow after graduation watakuallow kukaa hapa kufanya kazi hapa for a minimum of 1 year, a maximum of up to 3 years, and then you can turn that student visa into a work permit and then you can apply for PR.
Yeah. Kupa kibali.
Sasa tuambie, watatoa wapi hii information ya kwenda kusoma? Let's start with the US. And what do they need?
Kuna vitu kadhaa. Hizi information ziko nyingi, ndio nazungumza kwamba sio kwamba tunajisifia, lakini kwamba tumefanya hivi kwa muda mrefu.
Kwa YouTube.
Kwenye YouTube, kwenye platform mbalimbali. Kwa ni rahisi mfano ukija kwa Joyce au ukija kwangu kukutana na information ambazo nimeshazifanyia uchunguzi, nimeshawaambia watu wengi, nimeshazifanyia kazi na zimeprove ile pale. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Ila sio lazima uje kwa YouTube channel zetu sisi. Wako YouTubers wengi wa Afrika, wapo wazungu wa nchi mbalimbali. Kwanza anzia hizo information zitafute za uhakika.
Lakini mbili, kuna website za serikali ambazo hivi vitu vyote tunavyozungumza viko mle ndani. Ukizungumza Express Entry, ukienda pale kwenye website ipo. Sisi tunachokifanya ni kwamba tunachukua yale maelezo, sababu mingine yameongezwa kisheria, kuyaweka katika lugha ambayo inaeleweka. Lakini mbili, sisi tumepitia hizi hatua. Mimi nimetoka Afrika, najua napokuambia bwana visa ya Marekani iko namna gani, urahisi wake, ugumu wake. Nilipata visa ndio maana nikaja hapa. Wewe ulienda kufanya, ulisubmit zile documents zote. Kwa hiyo wewe ni mtu ni perfect person kwa sababu umepitia hizi hatua. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufuata au kuzidi kufuatilia watu ambao wana hizi taarifa. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba je, wewe una sifa gani? Kwa sababu kuna watu wengine wanakuambia bwana, mimi nataka kuja Marekani au nende Uingereza, mimi nitumie tu invitation, mimi nishafika tu kule, mimi nabaki tu napotea. No, utaratibu hauko hivyo.
Lazima ujue what you're doing.
Una vigezo gani? Na je, what are the chances wewe ukienda kuomba visa unaweza ukapata?
Because kuna tofauti ya US na Canada.
Yeah.
Unajua for Canada, guys, wacha niwaambie, for Canada visa yoyote hakuna kwenda kufanyiwa interview. Ukishafanya application yako online ni hivyo, ni documents tu una submit, hutaienda interview one on one.
Ni documents.
Unafanya tu. Kwa hivyo hakuna siku yenye ati embassy consular mtawahi kutana na yeye muulizane maswali kama US. Hapana. That is why Canada iko na more opportunities, because ukishafanya kama tuseme ni visitors visa na kuna vile maybe hata hujui English vizuri, hakuna mtu atakujudge. Wewe ulishafanya application yako na hiyo story ikaishia hapo.
As long as una documents ambazo ni sahihi.
Uko na the right documents.
Na ndio naambia watu issue yeah, lakini interview ya US is ujapokuwa nasema interview huwa kwanza moja, ile interview haina maana.
But US kuna interviews.
Kivipi? Ukienda ubalozini, ubalozi wa Marekani, kuna madirisha makubwa matatu tuseme au manne. Dirisha la kwanza una submit documents. Dirisha la pili na la tatu linadili na visa. Dirisha la nne linadili na Wamarekani tu. Sasa na obviously unaenda kwa appointment. Kwa hiyo yale madirisha yale unao interview yale pale. Ukisubmit documents, ukiitwa kwenye visa kwenye dirisha ile pale, kabla hujafanywa interview, decision ya kupewa visa au kunyimwa imeshafanywa. Ukikuta decision, kama umepewa visa, utakuta pale kwenye meza kuna nani, kuna kama umepewa utakuta kuna kakadi fulani. Inategemea nchi na nchi. Tanzania mfano una kadi, nchi zingine kwa sababu wanakutumia ile passport. Nchi zingine wanakuta kuna kadi pale. Ila kama wewe umeshanyimwa utakuta kuna barua iko pale, kwa sababu utapewa barua ambayo ile barua ni general letter kwamba umenyimwa visa. Sasa kwa hata uongee namna gani, yes, kuongea inaweza kasaidia. Kwa inasaidia namna gani? Kama umepewa visa alafu kaambiwa bwana, sasa una mpango wa kurudi lini kwa Afrika?
Confidence.
Alafu sasa bwana, mimi sina mpango wa kurudi.
Hiyo utanyimwa.
Watabadilisha maamuzi.
Hiyo utanyimwa.
Ila decision ya kupewa au kunyimwa inakuwa imeshafanywa kupitia documents. Kwa hiyo documents kwanza ni kitu cha msingi, alafu then confidence yako inakuja kukuongezea.
Sasa tuambie hivi, watu watahitaji documents gani? Tuseme ni student, what are the documents?
Student, document ya kwanza obviously inabidi uwe na admission. Hicho kitu cha kwanza.
Admission. Kwa hivyo mtu kwanza identify college ama university.
Yes.
Kuna pesa mtu ata apply, atatumia za kuapply.
Inategemea na nchi na nchi. Ulaya hakuna admission application fee.
Application fee.
Exception ya vyuo vichache sana. 99% ya vyuo vya Ulaya hakuna application fee. Marekani na Canada kuna application fee. Na kama tumezungumza, sio kila chuo kimekuwa designated kama ni learning.
Ya international student.
Alafu kama kuna vingine vichukui international student, especially kwenye bachelor hivi, inabidi uwe makini mno. Kitu kingine, lazima uprove nani analipa ile hela. Kama unajilipia au ndugu yako anakulipia, ndio kuna swala la bank statement.
Oh.
Ila kama una scholarship, barua ya scholarship ndio bank statement yako.
Yeah.
Huhitaji kuwa na bank statement kama una scholarship. Na ndio maana na sisi sana scholarship, sababu ni kwamba huhitaji bank statement.
Okay. Yeah.
Sasa ukichukua bank statement ukiwapa chuo, sasa international office ndio wanakutumia ile I-20, ni form ambayo nyingine wanapesa huyu mtu kwa chini kwa na admission anaweza kujilipia.
Yeah.
Sasa ile I-20 yako, admission yako na actual bank statement utazitumia kwenda ubalozini.
Eh.
Then kuna kujaza form na kuna vitu vinginevyo unakuja kuvi add on top of that.
Sasa tuambie hivi EBM. Na hii ni swali very sensitive because tuseme mi naongea like a Kenyan mwenye ameishi in the village.
Yeah.
Unajua huyo mtu unajua embassy wanatakanga, wanakuitishanga vitu zingine huyo mtu hatapata. Sasa wakikwambia ati uaccompany your logbook, uweke title deed, uweke business proof that you have a business, uweke na hizo ni proof ati utarudi nyumbani.
Yeah.
Utatoa hizo vitu wapi?
Ni ngumu.
Ehe.
Na ndio maana kwamba huwa tunawashauri watu watafute za scholarship, hicho kitu cha kwanza.
O, kwanza priority ni scholarship.
Kama ndio maana ukienda kusoma, soma kama mtu na kijiji. Ili ukipata scholarship
Uko live.
Ukipata scholarship maanake unaondoa kwamba hutaulizwa any asset, hutaulizwa.
Hakuna ties ati utarudi nyumbani.
Kwa sababu wewe kwa sababu unabidi hela umeitoa wapi? Nimepewa scholarship.
Niende nikasome abroad.
Yeah, alafu nirudi nchini kwangu. Kwa hiyo hakuna mambo mengineyo. Lakini kitu kingine ni kwamba kama unaenda kujisoma, kama unaenda kujilipia mwenyewe, kuwa makini. Ndio maana hapo ushauri mwingine unakuja. Badala ya kwenda kwenye vyuo vyenye gharama kubwa zaidi, mfano kama unakuja kusoma bachelor degree Marekani, badala ya kwenda kwenye hicho hata 4 year college, nenda kwenye community college. Vyote ni degree ile ile unaweza kupata, lakini community college unasoma mwaka wa kwanza na wa pili unapata associate degree. Lakini advantage yake ni kwamba ni cheaper. Kwa hiyo hata bank statement yako kusema mimi naenda kusoma shule, kwa sababu kuna community colleges ada peke yake dola 3,000 au 4,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo kusema cost of living inakuwa dola 8,000, 10,000 kwa maisha kama majimbo madogo kama Missouri, Kansas, majimbo ya kawaida.
Because for Canada, how they calculate the bank statement, wanatakanga waonyeshe uko na tuition fee for one year.
Fee na hela ya na hela kula ya mwaka mzima.
Tuition fee so ni an average of tuseme Kenya shillings ukuwe na 1.5. 1.5 ndio tuition fee at the whole year. But muambia watu, nimeona watu wengi sana wakipata admission na wakipata visa kama wamelipa half. So tuseme tuition fee at the whole year ni 1.5, unaweza tafuta 800,000. 800,000 uko umelipa school fees shule yenye unaenda. Then on top of that, sasa kwa proof of funds watataka 10,000 Canadian one year za kuonyeshana living expenses. Hiyo ni kama 1 million. So ukiwa na 1.5 to 2 million, hiyo utapata visa ya Canada kama unajilipia.
Sasa kwa hiyo ndio kitu ambacho yeah, sasa
But kama ni scholarship hawaitishi bank statement.
no letter, scholarship letter.
Leta hiyo scholarship hakuna.
Kwa hiyo kuna vitu vya namna ile pale. Kwa hata shule unabidi uangalie, kwa sababu ukiweza kuchukua shule yenye tuition and fees ya dola 50,000 alafu unaambiwa unarudi nchini kwako moja kusoma bachelor of sociology, why? Yani kwamba it doesn't make sense. Unajua wewe uende kusoma kwa sababu hela ni too much. Like what you are going to gain, you can get the same degree in Kenya for $1,000 US tuition fees. Kwa hiyo wanaangalia, ndio maana kwamba inabidi uangalie vyuo ambavyo ni affordable. Na hii kusema unaposema affordable, watu msikimbilie Toronto, University of Toronto, University of Alberta, nenda vyuo vya kawaida huko huko.
Mjaribu mwende in the village like where we are now.
Yeah.
By the guys, we should show you where we are. Unaona kwenye tuko vile kunakaa.
Kwa hiyo inakusaidia wewe,
Huku ni village ya Canada. Nimeleta EBM kwa village. So msiende Toronto at big big towns. No, not.
kwa sababu cost of living ni kubwa, kwa hiyo unazidi kuongeza bank statement. Why? In the end, we kama uko Marekani, uko Marekani, uko Canada, uko Canada, it doesn't matter uko wapi.
It doesn't matter kwenye umesomea, hata kama unaishi huko interior kama hapa mahali tuko, bado uko Canada. Na unajua ushago ya Canada ni kama Kileleshwa ama Muthaiga. So it doesn't matter. So msikimbilie those big big towns like Vancouver, Toronto. Try to go to huko ndani ndani in the northern. Hata unaweza Google northern part of. By the way, tell them that wewe unafanya applications.
Yeah, kitu kingine ambacho nilikuwa nakifanya sasa hivi ni kwamba mtu ananilipa mimi, naenda kumfanyia application. Either anataka application kujilipia, yani kwenda kulipia kujisomesha, au application kwa niaba ya scholarship.
Scholarship.
Sasa kwa scholarship unabidi umeet vigezo vya scholarship. Ndio nakwambia bwana, hivi hapa Yesu unaweza ukapata. Au kama unataka kujilipia, na kama unataka kujilipia, maana ndio nakushauri bwana, hivi vyuo unavyoenda kuchukua. Kwa mfano mtu mmoja alikuja kunitafuta nimpe, nitafute scholarship. Nani kujilipia. Yeye ni kijana sio mkubwa, anataka kusoma New York. Nikamwambia no. Nikamwambia ngoja niongee na wazazi wako. Wewe njoo na wazazi wako tuongee nao. Nilikuwa niko Tanzania kipindi hicho. Nilikuwa nimesafiri.
EBM comes from Tanzania, by the way.
Sasa nikabidi niweze kuwaeleza cost of living ya New York, bank statement itakuwa kubwa namna gani. Kwa hiyo nikamwambia bora uende Texas au uende Ohio, uende Missouri, uende majimbo ya kawaida ambao cost of living inazidi kupungua, maana unakuwa na bank statement ndogo. Kwa hiyo inakuwa ni justification.
Oh, juu kuna some area, some towns zenye ziko na less cost of living.
Kwa mfano mji mfano mmoja wa Kansas, community college ada kwa mwaka ni among the cheapest in Marekani.
Yes.
International student 4000. Cost of living, yani maana ukilipia ukiamua kukaa boarding pale pale unalipia accommodation na chakula, it was a 5005 something. Kwa total, yani ukilipia hela yote, insurance, everything for entire year is 10,000 US dollar.
1 million Kenya shillings. Hiyo ni 1 million Kenya shillings.
Kwa hiyo nikamwambia this one, hata ukienda kuomba visa hawaogopi, sema hii ni hela ya kawaida, lakini unaenda chuo tu application, I mean tuition fees 30,000, cost of living New York 20,000, 50,000, no way.
Hii atalipa. Embassy itaogopa kukupatia visa juu wataona utaenda kustruggle kulipa school fees. But ukitafuta what EBM is saying, Jaribu utafute a cheap college and a cheap university. Na yeye mwenyewe anafanya applications both wa watu wale wanajilipia na wenye wanafanya scholarships, unatafutia watu.
Yeah. Haya. Yeah, namtafutia mtu scholarship. Haya, kitu kingine mfano.
Okay, tuambie.
Mtu mwingine anakuja, bwana, mimi nataka kusoma, nataka kujilipia. Mimi namuuliza swali, wewe lengo lako ni nini? Ni kwenda kusoma na kurudi Kenya, kurudi Tanzania, au lengo ni kwenda kusoma na unataka kubaki kule? Mimi nataka nikasome, nitapata first world, nikija hapa nikacompete katika kazi mazingira ya okay.
Yeah. Ai, nani anataka kurudi?
But wapo watu wamekunywa maji ya bendera ya nchi, wengine wanakwambia wenyewe ni wazalendo kuliko ni sisi.
Okay.
Okay. Kwa mimi naambia mtu
Sahii kumekauka, hakuna kurudi.
kama huna hela kubwa ya kutosha, badala ya kwenda kuhangaika kusoma Marekani, kwa nini usiende kusoma Norway? Kwa nini usiende kusoma Ujerumani ambapo there is no tuition, there is no fees?
Oh, tell us more about that.
Niko hivi, nchi ya Norway mfano, from kindergarten to PhD is free of charge.
Norway.
Ila usimpeleke mtoto wako akasome kindergarten kule, kwa sababu ataishi vipi?
Atakana nani?
Atakana nani? Ila ya kwa ukisema unataka kusoma bachelor degree, the different changamoto ni kwamba bachelor's degree Norway nzima kuna kozi kama 10 ambazo zinafundishwa kwa lugha ya Kiingereza.
But from high school. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa njia ile pale. Ukifika pale wewe ukianza ku apply ni free. Application za mwezi wa nane katikati mpaka Novemba. Ukiapply una apply for the following academic year kuanzia kwenda mwezi August next year. Kwa hiyo ukiwa admitted, sema bank statement yao wenyewe sio bank statement ya Kenya, sio ya Tanzania. Wanataka ile hela uideposit kwenye account ya chuo
So kuna some countries zenye ni free, tuition fee ni free.
ya
Mnasikia watu? Free Norway na mnasema Norway na Sweden.
Norway, no, hizo nchi karibia zote.
Hata ni zote za Europe.
Yeah. Lakini nazungumzia tu mfano, nataka kuonyesha tofauti mkubwa wa Norway na Ujerumani kwa mmoja.
Yeah.
Kwa Norway una deposit hela kwenye account ya Norway ya chuo dola 10,000, 12,000, 10, 12.
Hiyo ni 1 million Kenya shillings.
Ukideposit ile hela utapewa work permit, kila kitu, document unakuomba ubalozini. Na ni guarantee unapewa. Tofauti na nchi nyinginezo. Ukishafika Norway, the first week utafungua benki account, wanakurudishia hela yako yote, wanakudumbukizia kwenye ile account.
Oh.
Kwa hiyo you can borrow the money from someone. Ukifika kule Norway unachukua hela yako unarudisha huko.
Oh. Wewe ni mkora.
Ila usifanye hivyo kwa Ujerumani.
Unaweza chukua loan, unaweza chukua loan. Eh?
Usifanye hivyo kwa Ujerumani. Kwa nini?
Oh.
Ujerumani ukidumbukiza ile hela, no, Ujerumani ukidumbukiza, wanafanya hivyo, unadumbukiza kwenye account yao German.
Ujerumani ni Germany. Ujerumani ni wapi? German, okay.
Ya, ukidumbukiza hela kwenye German kwenye chuo, ile hela unaingiza kwenye in closed account, kwamba badala ya kurudisha hela yote pamoja wenyewe kila mwezi dola 12,000 yako unarudisha.
Oh, yeah.
Kama mnatusikia, maanake
Kuna mtu alikuwa anajaribu kupiga simu. Tutarudi aje?
watu jioni,
Iko sawa, iko sawa.
ila wanatusikia.
Oh, mnatuona? Okay. Kuna mtu amejaribu kupiga simu.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo Ujerumani, Germany tatizo lako ndio hilo hapo, kwamba kila mwezi wanakurudishia 1,000 moja. Kwa hiyo usikope hela kwenda Ujerumani. Ila kama unataka kwenda tumia Norway, kwa sababu wanakurudishia ile hela yote, kama umekopa 5000 unampa mtu 5000 unabaki nayo.
Oh, that's the difference.
Kwa kitu kama hicho. Kwa you have to look all these options.
Kuna mtu anapiga simu alafu anatukata. Tuambie difference ya mtu anataka kusomea Canada na Germany na Europe, tuzite zote Europe countries na US.
Na Marekani. Yeah.
By the way guys, muangalie channels zetu. Mimi ni Joyce K Canada, niko na channel ya Joyce K Nurse Canada kwa YouTube. YouTube muangalie na msubscribe because hii information itaendelea kuflow through our YouTube channels. Ya EBM ni EBM Scholars, EBM Scholars.
EBM Scholars na EBM Swahili.
Na ako pia na ya Kiswahili, ako pia na channel ya Kiswahili kwa wenye mnataka kusikia Kiswahili. Inaitwa EBM Swahili.
Swahili.
So mtatufuata huko. So tuambie difference ya Europe, America and Canada and UK and Australia. If somebody wants to go and study, ni gani mzuri zaidi? Na cheap.
Mimi yeah, kwanza
Sasa si hata si mzuri zaidi, tunatafuta ile cheap, the free ones.
cha kwanza unaenda unataka kubaki kule au kurudi nchini kwako. That will determine the country.
Kubaki kule. Kwanza tunabaki kwanza, tuambie kubaki.
Kama unaenda kubaki, whether unajilipia, whether unaenda kwa scholarship, Canada should be number one, followed by Australia.
Okay. Why Canada number one?
Kwa sababu nchi ya Canada ambao na Australia kama vile wana a lot of immigration pathways after studies to become permanent resident of that particular country.
Yes. Excellent.
Hiyo ni tofauti na Marekani. Marekani 80 78 to 7 80% ya immigration ya Marekani ni family based immigration. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mimi nimeenda Marekani, nimekuwa raia, nikimwapply mama yangu, baba, they get green card. They come there, they apply for their children, they get permanent resident. Naweza ka apply, nika apply kwa kaka yangu, akapata permanent resident, akamwapply mke wake. So it's called a chain migration.
Hata grandmother, unajua Canada wanaitanga kuna parents na grandparents visa.
Yeah. Sasa Marekani, Canada bado yomba hata kufanya hivyo bado wa Canada hii.
Shh, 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 really? Shh. Aha.
Yeah. You can share it. Yeah.
Sorry guys, tuko na watoto hapa. Ehe.
Sasa tofauti ni wapo Canada mko watu wachache. Kwa hiyo hata kusema grandmother aje sijui nani, Marekani ni 400 million and almost immigrants ni wengi. Kwa hiyo kila mtu hadi mpaka nilete grandmother, we are talking about it will be 1 billion soon.
Mtajaa.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa kuna hicho kitu cha namna ile pale. Lakini Canada over 65% ya immigration ya Canada ni inaitwa ni economic immigration.
Oh.
Maana yake ni kwamba priority inatoa kwamba unakuja kufanya kazi, unakuja kwenye, yani kwamba wanatoa, yani wana pathways nyingi za kuingia mtu on merit, on point, on ile pale. Marekani haina. Ndio maana huwa na differ na watu wengine wanakuja kwenye msimamo wa Donald Trump aliposema nataka nifute green card lottery, ni introduce Canada immigration. Hauoni ubaguzi? Ubaguzi uko wapi? Kwa sababu kutokana na mazingira ya kawaida Marekani ukija kusoma ukamaliza bachelor degree, yes, utapata ile work permit ya mwaka, mwaka miwili, but there is no transition kwamba guarantee mpaka mwajiri wako akupende ndio akusponsor.
But after that,
Lakini Canada uhitaji sponsorship ya mwajiri, you can do on your own. Kwa hiyo maana yake kwamba ni aje, unapokuja Canada you have a guarantee of after graduation 1-2 years later to become a permanent resident. Ila Marekani huna guarantee.
Okay.
The biggest part ya Marekani kupata permanent resident haraka ni kufunga ndoa na raia wa Marekani.
Kabisa.
Ukifunga ndoa na green card lottery, green card win, green card holder, sio guarantee yes utapata, kinachukua muda mrefu. Kwa mfano tuchukulie tu mtu ambaye mwenye green card haruhusiwi kufanya fiancé visa kwa Marekani.
Yeah.
Fiancé visa ni raia wa Marekani. Mtu mwenye green card ukifunga ndoa na raia wa Kenya, yule mtu haji kukata Marekani tena kusubiria ile miaka yake miwili. No, alo apewe work permit. Labda akae kwa mwanafunzi au vitu vinginevyo. Lakini
Wow, yeah. So tumesema watu wakuje Canada. Mimi niko Canada, I'm here ready to host you.
yeah.
EBM atawafanyia. How much are you charging?
Sasa inategemeana. Kwa mfano, mtu anakuja kwenye full scholarship mpaka kufikia Disemba.
By the way, are your scholarships guaranteed?
Kwanza moja ndio maana naangalia vigezo vyako. Kama vigezo vyako vina tiki, yes, is a guarantee.
It's a guarantee. So wenye wanasumbuka na scholarship, tafuteni EBM.
Kwa sababu kumbuka na 15 years of what I'm doing.
Yeah, I want us to start answering questions. Najua saizi zimejaa kwa EBM. I want us to start answering questions. But before tuende kwa question, acha niseme kitu briefly. Niseme aje, Canada, because kuna watu wenye wamesikia hiyo amount of figures, hizo numbers, mkasema it's too much for you to come to Canada. Remember kuna visa zingine, kuna pia visitors. Like at the moment, you can come to Canada as a visitor. Hiyo huwa naiongea sana. Mi siogopi kuisema because it is there. Ukuja as a visitor, ukishafika hapa between now, I think inaisha next year February, and most likely they are going to extend because wameona hii ni visa yenye ina move very quickly. By the time Express Entry inamaliza 2 years, mtu ashafika hapa na visitor, akishafika hapa na visitor visa, you can convert it to work permit. You can convert it to work permit. Ukikuja hapa utafute employer mwenye ako na LMIA, akufanyie nini? Akupatie job na utaweza kukaa hapa. You can also turn it to study permit. Hiyo visitor visa. Nimeona watu wengi, by the way, hivyo ndio watu wanafanya siku hizi.
Yani
Wanafika Canada, wanatafuta shule sana sana PSW. Unatafuta college, hiyo college ukishatafuta wanakuadmit as an international student. When you're doing that application here, usiapply kama mtu mwenye ako Canada. You'll apply as an international student because you are not a local student, you are not a domestic student.
still, yeah, you're international.
Then ukisoma hapa maybe from 1 year, you'll have a 1 year to work here, and then your 1 year to work here itakupatia permit ya kuapply for permanent resident, and then after becoming permanent resident here for 3 years, you can apply for citizenship. So msione tu ni study permit, kuna visitors na pia kuna zile zingine muwaongeleshea za kina express entry. So maybe now we can take questions.
Okay.
Aya, by the way, kukuja as a visitor, pia kama unataka kuapplyiwa as a visitor, EBM is here. I also have an agent mwenye anaweza handle your application. In case you have my email is joycecanada3@gmail.com. I'll give it to EBM, pia to Mutembei, pia ya EBM tutampatia. In case you guys want help, we can always contact.
Maybe sahii Mutembei atusomee questions.
Kuna mtu anasema I need the gentleman's contact.
Contacts, okay, tutawapatia.
Sasa yeah, WhatsApp number hiyo ni business number, sio chat WhatsApp.
Okay, I think you can give them here. Yeah.
Business number unaanza na alama ya plus sign, +1 913 687 8922, +1 913 687 8922, au email ebm@ebmscholars.com, ebm@ebmscholars.com.
Tukimaliza tutapea Mutembei ndio tuwekee.
Yeah.
Mwingine anauliza, "I need to go to Canada to work, but how?" To come to work to Canada is not very easy. It's not an easy process, but eco, people are getting jobs. But lazima ukuwe na skills. Skills are in two categories. Kuna wale wamesoma sana, mtu ako na degree and above na ako na skills, au anakuja under express entry ka group kenye kanaitangwa Federal Skilled Workers. Hiyo unaweza apply, but lazima zote za Canada kuwork, lazima mtu afanye English test inaitwa IELTS. Hawa wengine wanaitangwa trades. Watu wa trades ni wale watu wa mikono, skills za mikono. So kama wewe ni electrician, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mtu wa construction, kama wewe ni beautician ama wale wa massage therapist, kama wewe unajua kusuka nywele za wazungu, so hizo zinaitangwa trades. Na pia truck drivers wako hapo kwa trades. So trades pia unahitaji upite IELTS na upite na 7, nothing less than 7. That is why tunafanyanga video za truck drivers na za, unajua, I didn't know why people don't get those things. Wanakatiangwa pale kwa IELTS because hizo
Wengine hawafanyi hata huo mtihani.
hizo za trades zinataka 4.5, tuseme 5, at least an IELTS of 5, but hizo zingine za steel zinataka 7 IELTS. So kama hujafanya English, hata ushinda ukitafuta job hazitaenda through. So watu watafute kwanza, watu wafanye English IELTS, na kufanya English IELTS not just for Canada, unaweza pia ukishaifanya utafute kwenda UK. UK na Canada wanataka sana English is mandatory. Kuna pathway ya
So hata US, yani kwamba fursa ya kwenda huko nchi asilimia zipo chache, lakini asilimia kubwa lazima unajua lugha yao, na lugha yao sio kama unaiongea nyumbani kwenu au unakuwa unaimba wakati uko bafuni unaoga.
lugha yao.
No, wanataka kuprove kwa kufanya mtihani wao,
The only pathway yenye ufanyi IELTS ni caregivers ya hapa Canada, wanaitangwa home support workers ama child caregivers. So for those ones you don't need to do IELTS, those ones. But for UK caregivers lazima ufanye.
lazima. Yeah.
So kuna hiyo tofauti. All countries are different. That's why tunawaambia mtu follow kwa YouTube. Hizo vitu zote ziko kwa Joyce K Nurse Canada. Msikose kuangalia Joyce K Nurse Canada on YouTube na EBM Scholars. So EBM, how are you? Mtu anakusalimia.
Mimi mzima kabisa.
Watu wanakujua by the way.
Nilikuwa nimechukua likizo kidogo, kwa hiyo I'm back again kwamba naanza kurudi kwenye, yeah,
Kwa mtandao. Okay. How can I come there? Ndio hiyo tunakuelezea Joseph. How to apply Canada. Oh, Canada.
tumeshazungumza hiyo
Tushazungumza. Utarudia hii video. Tukishamaliza hii video, start from the beginning. Utasikiza. Watching from Saudi Arabia.
Saudi Arabia, ule mtu
Yeah. Thank you so much for watching us. Watching from Doha.
from Doha.
Asante.
Doha kuna Wakenya wengi sana pale airport.
Hey, wengi.
Kwa nikifika pale, EBM
Na wanakujua. Umekuwa celeb, eh?
wengi.
Umekuwa celeb. By the way guys, na plan kukuja Kenya hii mwezi.
Yeah.
So tutapanga na ibi na nani na Mutembei TV vile tutasalimia watu one on one.
Mimi nitakuwepo tarehe 26, tarehe 26, 26 Septemba na 27 nitakuwa niko Nairobi
So stay tuned. Na unajua lazima uongee na Mutembei ndio akupangia umeet watu. Meet people tour.
kwa kweli. Yeah, tayari tiketi ninayo mimi ya kuja. Yeah.
So job opportunities tumeongelelea, that one we have talked.
Ila kawaida unaambia watu, mtu mwenye vigezo vya elimu huwa ni nzuri sana kwenda kwa njia ya elimu.
Elimu ni elimu.
Kwa nini? Kwanza kwa sababu wakati uko tunasoma utakuwa unafanya kazi. Alafu ukimaliza una compete na watu pale, kwa sababu tayari wewe una kibali, una work experience, afu una elimu ya pale pale, unakuwa more marketable na more competitive kuliko unakuja from day one ndio unaweza kuhangaika na elimu ya nani ya huko uliposoma wewe.
Kuna mtu anauliza kuna kazi ya nane. Haitaitwa nane, itaitwa caregiver. Na caregiver lazima ukuwe umetrain how to take care of an elderly person ama a child for Canada, pia for UK. But let's also talk about Europe. Europe, all the European countries, mnaweza enda as au pair. Nimefanya video mingi sana za au pair. By the way, hiyo ni opportunity yenye nataka watu wengi sana wa take advantage. Before watoto wenu wafikishe 27 years, it's because between 17 years to 27 years, watoto wenu wanaweza enda Europe, either Germany, Sweden, Poland, hizo zote za Europe.
Wafanye au pair. Au pair ni mahali wasichana, I think both boys and girls who are below 27 years wanaweza enda huko wafanye kazi kama ya kutake care of the kids, live in, kama live in caregiver, but wanaitanga cultural exchange program.
Yeah, living kama living yeah.
Ni kama wao unaenda kulearn Germany na wao watoto wao unawafundisha English. So unakaa huko for one year. During that one year wanakupatia ka package kadogo kama ka pocket money, but after one year kuna other opportunities. You won't go back home.
Mwenda bure sio bure.
Me, I think for the people who don't have a lot of money, watu wasomee German language. Kuna college iko hapo Koinange Street inaitwa Goethe College. Goethe, it's like Goethe.
Yeah.
Hiyo college watu waitafute Koinange Street, enda ufind out how you can learn German language, usome A1, level A1, ukimaliza level A1 uende level A2, alafu B1, and then ututafute, tutakuonyesha vile utaenda huko kufanya kazi. Soma hiyo.
How about nursing in Canada? What's like to work in Canada as a nurse? Your experience working?
Or as a nurse, hiyo ni sawa tu, nimefanya a lot of videos for that, but you need to, inategemea kama ulikuwa umesomea nursing nje. Kama mimi nilisomea nursing yangu I mean Kenya. Nilisomea Kenya and then I came to practice here. So kama umesomea nje, utatuma documents zako hapa zikuwe verified. Zikikuwa verified, ufanye exam inaitwa NCLEX and then unini ukuje.
Kwa sababu sifiki hapa mtu anaambia naumwa, anasema "Ah, hicho kichomi watakuwa wamekuloga." Ah, huku kuwa mna vya kulogana.
And for all the nurses who are in Kenya and you have been looking into immigration, please nitafuteni. Nitafuteni niwaambie where to go first. Msiseme tu Canada juu mnaona Joyce K Nurse Canada. There are other countries that have got even better opportunities for nurses than Canada. So come tutafute. Madam Joyce, just a concern.
Ni concern. Visas visa, there is a delay from last month. What has been the no from the COVID
Yeah, not from last month, ni kutoka last year, kutoka September last year. But unajua wameintroduce nini, a new portal Canada for visitor visa. Yeah, it's supposed to take 10 to 12 days, the new one.
separate one. Hiyo itasaidia. Bora hiyo. Unajua ya Marekani ndio so, kwa Kenya ilikuwa kwamba
Hata sasa naona ya US sasa ni 6 weeks.
ndio mabadiliko yametokea sasa hivi.
Oh.
Ilikuwa kwamba Kenya kuanzia mwaka huu mwezi wa 4 ilikuwa imeshajia mpaka 2024.
Tunapewa 2024. But sasa imeteremka.
Kwa hiyo wameamua kuseparate njia fulani.
Sasa naona ni 6 weeks. 6 weeks ama 6 months. I think 6 weeks.
Yeah, to be 6 weeks availability of interview.
6 weeks. I think things are changing, guys. Keep checking the websites. Joyce, mimi sijasema ni form 4. Sijasoma nime form 4 na
Imefika sasa. Apply kwanza green card lottery mwezi wa 10, tuanzie hiyo hapo.
by the way, si unajua kuna green card.
Eh, hiyo ni bahati nasibu. Is free of charge to apply.
Na haitaki masomo.
Haitaki masomo. Wewe una form 4, maana ni high school, apply.
Apply.
Ukishinda unaingia Marekani.
Kabisa. Green card.
Kwa kama hujui green card lottery, tuna video zaidi hata ya 500 zimezungumzia green card lottery.
Na pia green card unawasaidia kuapply.
Yeah, kwa applications zinaanza mwezi wa 10. Bado tarehe hazijatangazwa, lakini itakuwa ni wiki ya kwanza mwezi wa 10 mpaka wiki ya kwanza mwezi Novemba, na officially nitaenda kuitangaza kwenye channel yangu, lakini nimepata preview kutoka kwa Mtembei kwa sababu ni mdau mkubwa. Passport haitokuwepo mwaka huu, na nitawaonesha official documents ambazo zimeelezea kwamba passport haitokuwepo.
Oh. Na kwa nini hiyo miaka 2 walikuwa wameweka passport ni kwa nini? Ilikuwa ina bo.
Kamati ya walikuwa na sababu ya msingi, lakini hakufuata procedure kuintroduce.
It's not good because mtu atachukua passport na
No, ilikuwa ni hivi. Mimi naweza nikaenda kwenye Instagram, kwenye Facebook yako Ernest Makulilo, nachukua hilo jina naenda ku apply, na kwa sababu birthday ya mtu iko pale, kila kitu kiko pale, kwa mtu anaenda ku apply.
Oh.
Kwa hiyo unaenda ku apply, unajua kwamba amesha apply mara mbili, au mtu sasa, au mtu kuwa hayupo, kwa mtu kwa information za mtu anaweza ka apply, alafu ukishinda anaenda kutengeneza fake document zenye jina lile pale.
Oh, nimeshika.
Kwa hiyo siku hizo ndio balozi huyo ambao ameshapata hivi. Kwa hiyo kuonyesha introduce passport maana ni kwamba mtu hawezi kuiba mpaka passport ya mtu kabisa.
Oh.
Kwa hiyo ndio nadhani ilikuwa ni ile pale.
There was a good.
Lakini sasa kwa sababu za kisheria hawakuintroduce kufuata procedures, kwa hiyo ndio maana imeondolewa. I need scholarship for master's degree, Mr. EBM kindly advise. It's very simple kwamba kitu cha kwanza ni matokeo, nitakuuliza na matokeo gani? Yaani kabla sijaongea chochote kile pale, matokeo yako, then nafuata work experience yako. Hivyo vitu viwili vina determine. Kwa mfano tunapozungumza sasa hivi tarehe 2 August nitakuja kuzungumza hiyo video kiuchambuzi, wameshafungua Chevening scholarship ya Uingereza. Kwa hiyo lazima ile pale lazima una experience ya miaka 2, lakini ukiachilia pale kuna essay za kujibu. Sasa either unaweza ukopa kama Uingereza wana essay 4, lakini kuna zingine zinaweza kukupa essay nyingine, kuna mtu andika statement of purpose. Kwa lazima ujue kuandika essay. Kama hujui, tafuta mtu akuandikie professional, au andika mwenyewe, tafuta mtu akusaidie kuireview. Kwa sababu hiyo sio utani, sababu kuna scholarship zingine kuwa short, sababu unaweza kuapply watu 60,000, wanataka tu 1,000. Kwa hiyo is a war. Kwa Kwa maana yake ni kwamba lazima uhakikishe kwamba unaandika hizo essay vizuri, uwe na watu kurecommend vizuri, kufanya recommendation. Dual studies in Germany. By dual studies umaanisha kwamba unazungumzia ni ile ambayo tunataga sandwich program, unamaanisha kitu gani? Kwa sababu Germany wana scholarship za kwenda kusoma Ujerumani kwenyewe kama hiyo DAAD au DAAD maarufu, lakini kuna ipo nyingine inaitwa ni sandwich program, unasoma nusu Ujerumani, nusu unasoma nchini kwako. Kwa hiyo unazungumzia hiyo dual ya namna ile pale ya kusoma dual studies ya kusoma Ujerumani na huku, au unazungumzia program gani? Hapo kidogo labda ungenielezea.
Aelezee vizuri. Give connections to my son. I want him to join US in.
Lori, To join US, to join us, to join US.
He's a lorry driver.
Kuna ya ni kwamba Marekani wewe inabidi uje kwa njia unazijua umeshinda lottery, umefanya nini, ndio utakuja kuendesha mle ndani.
US hawana hiyo pathway. Canada peke yake. Ufike kwanza
Ni very very rare few companies zinaweza zikaamua kuja, yani zikakusponsor kutoka nje.
from outside.
Zinaweza zote zikakusponsor, lakini zina wastage of time. Kwa nini kusponsor wakati tayari kuna madereva wengi huko Marekani?
But Canada unajua wana hire truck drivers from outside.
Kwa sababu wako wachache tofauti na Marekani.
Yeah.
Marekani demand ni kubwa, hela ilipo kubwa, alafu kwamba kuna wengi sana wanaenda kule. Mtu anaacha kazi ya udokta anaenda kuwa truck driver. Mtu anaacha kazi gani kuwa truck driver?
Enda kwa channel yangu uangalie Joyce K Nurse Canada, uangalie truck drivers. Hata ukitype Joyce Canada truck drivers kwa YouTube itakuletea video zangu zote za truck drivers. Find the requirements and then websites zenye unaweza apply.
Sasa inategemeana ni aina gani ya visa. What about Germany? How to get the visa? Each visa ina masharti yake na kila nchi ina masharti tofauti. Kuna baadhi ya nchi za Ulaya, mfano zile kwamba lazima, mfano invitation letter haiandikwi na ule mtu, inaandikwa na polisi. Kama Spain mfano, unaenda yule mtu anayekualika anaenda polisi, anaonyesha dokumenti zake, polisi ndio inaandika barua. Kuna nchi zingine kwamba obviously nchi nyingi za Ulaya lazima ulipe nani insurance, health insurance before kwenda kwenye interview. Marekani mfano kama wenyewe they don't care wewe, kwa sababu tuna possibility ya kunyima, don't do anything, usilipie nyumba, usilipie nini, usilipie nini, usilipie sijui ndege, kwa sababu tunaweza tukakunyima. Ila nchi za Ulaya nyingi zinakupa baadhi za kwamba ulipie insurance, ulipie vitu gani in advance, baadhi ya vitu. Kwa hiyo yule anayekualika mwambie, afu kuna taratibu yule mgeni, kama Switzerland wana utaratibu wao, Ujerumani wana utaratibu wao, utakuwa ule pale. Japo visa ni Schengen, utaenda nchi za Ulaya nyingi, lakini kila nchi inakuwa na utaratibu tofauti. Say to our Tanzanian brother.
Yeah, he's a brother from amekuja kunitembelea Canada.
Pamoja pamoja.
Nimtembeshe Canada. Tumetembea, waambie kwenye nimekupeleka na wapi na wapi.
Ah, tumeenda sehemu nyingi.
Joyce and EBM send visit visa will pay 200K.
200 sasa 200 ndio dola ngapi?
Asikiza hivi, by the way,
Kwa sababu watoto
it's 2000 US dollars. Sasa wacha niwaambie, you don't need anybody to invite you.
yeah,
You don't need anybody to invite you. All you need ni kutafuta conference. Na kwa video zangu nimefanya mingi sana vile unaweza tafuta conference. Yo, make sure umetafuta conference genuine
kuna conference imeisha juzi ile ya Montreal.
ya AIDS.
Eh.
Hata walirudi nyumbani. Yaani wamerudi. Kuna mtu anarudi. Kuna conference imeisha ya AIDS conference. So tafuta conference, make sure you pay for it and then ulipe ndege.
Alafu kitu kingine ni kwamba mimi nikiongea invitation letter, weight yake ni ndogo mno, kwa sababu in the end wewe unayealikwa, you still have to prove kwamba mimi sitozamia.
Don't bring.
That's the biggest thing, kwamba mimi na documents hizi hapa, kwamba mimi ni good citizen, mimi nina
Aya, unajua kuna fake conferences mingi sana.
zipo,
Fake sana. Lazima ututafute sisi tukuangalilie kama ni authentic.
kwa sababu kile rafiki mbona ndakuja utani
Oh, security guard. Hiyo bado itakuwa ngumu unless sasa ukuje hapa as a visitor security ukishafika, but hapa sasa ni nini nalindwa?
kwanza waende Mombasa kule, loga mzungu, chukua mzungu njoo na wewe.
Oh, unaweza leta na mzungu.
Sema kama mapenzi wao mnamtaka ndio mimi nataka niwe Mkikuyu mwenzangu wa nini?
Si hata kuna dating sites.
Ndio hayo tunazungumza. Mimi nataka niwe Mkikuyu ile kusaidia nini? Mle tu mama ugali yenu.
IBM unaharibu watu. Watu wakuje kama visitor. Na huku kuna wengi, naweza kuonyesha.
Kwani Mungu alisema lazima umpende mtu Mkenya mwenzako jamani?
Unawaona?
Unaweza kupenda yoyote yule pale jamani. Hey,
Acha tuwaonyeshe huku vile kuna kaa. So watu wamekuja tu huku kujivinjari, kujienjoy, na pia sisi na EBM na watoto wangu tuko huku.
vocation training scholarship. Most of the train hizi vocation school hazina scholarships.
most of them.
Yeah.
Very rare unaweza kukuta ambayo inakuwa ina sponsorship, lakini kuna kipindi fulani Uholanzi ilikuwa na imezipunguza sana sasa hivi. Ilikuwa mpaka kozi ya kushona wana scholarship, ni specific Nuffic, hizo trade school programs. Siku hizi zimepotea. Tafuta za Uholanzi, Uholanzi ndio zinakuwepo kuwepo.
Nataka waone. Yeah. Haya, maswali ingine.
Na ni scholarship for second masters to Canada. Kama amezungumza kwamba scholarships process will not change whether it will be for Canada. Kuna zile kwamba ni matokeo, essays kuziandika vizuri, kuwa na good recommendation. Na recommendation hata sio mwalimu andika tu to whom it may concern, no. Kama unaandaa katika Montreal University, lazima uwe dedicated to Montreal University. Kwa nini mtu unamrecommend, ana vigezo gani, atafanya nini, atakirudi atakuwa na impact gani?
Nauliza, how can we find Joy? Joyce K Nurse Canada kwa YouTube. Guys, kwa YouTube Joyce. Hata ukitype Joyce Canada itakuletea channel zangu. Niko na channel tatu, kuna moja ya content creator na ya study na ya nurse. So make sure you subscribe on all of them. Uache ka notification bell. Kuna ka bell kana kuanga hapo. Click it so that nikifanya video unakuwa notified. Kwa EBM ni EBM Scholars na kuna EBM Kiswahili. Kiswahili anaongeanga yote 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 na saa zingine huwa anani host huko. So mtatupata huko. How about truck drivers? Yeah, truck drivers Canada ziko, ndio tuliongelelea hiyo.
That was, yeah.
Tumesema watu waangalie video zangu za truck drivers. Hiyo ni nini nasema?
Mimi ni driver but with mechanical just carry skills I'm eligible to apply at 42 ku apply kuwa truck driver. After kusema truck driver, ngoja niambie kitu kimoja. Hatumaanishi kwamba umejifunza mtaani kwenu, huna documentation yote ile pale.
Hapana. Yeah, ni skills.
That's what I'm trying to explain.
Kwanza ni unajua sio truck driver tu wa kawaida, ni ile trailer ya iko na kichwa na mwili.
Lazima unaweza truck unazungumza kwamba unaendesha gari ya lori, lori ya mchanga, no.
Hapana.
Tunazungumzia ni same trailer zile
Ile trailer ya miguu 20 hiyo. Na unajua iko na skills, kuna vile wananyonga the head wakizunguka, kuna all those things, lazima ukuwe na certificate. And then by the way, mkiapply, there are sometimes when I do those videos, naambia watu wa apply. When you applying, do a short video of 1 minute, unaonyeshana the way you can, your skills of moving that trailer. Toka nje, disconnect the head and the safety, hizo vitu zote. 1 minute video ama 2 minutes and then upload. Itasaidia sana.
tumeshajibu scholarships in Canada for masters.
Hiyo tumeongea.
Iwe masters with Canada, Europe, yeah.
Tumesema EBM anaweza kukusaidia kutafuta scholarship, lakini na wewe umlipe because ni kazi mingi.
How about Poland?
Hey, Poland.
Is a good start.
Yeah, it's a good.
Mimi kama mimi huwa naambia watu nchi tunayokwenda is a good start. Hicho kitu cha kwanza.
I also want to talk about that. I also want to talk
Kwa sababu mtu kama bwana yes, Poland sio Ujerumani, sio first world katika maana ile pale.
By the way, niko na agent wa Poland.
Lakini ni kwamba is a very good start. Ukienda kule kwanza moja utakutana na watu kule wa nchi mbalimbali ambao wako pale, wote wanaweza kwenda nchi zinginezo, akili inazunguka. Unajua sisi tunaamini ndio nazunguka.
Poland ni rahisi na Italy, na Italy.
Kwa kushapata pale unaenda nchi nyingine, unaenda nchi nyingine.
It's a starting point.
Safari moja, safari moja, safari nyingine. Alafu kitu kingine ni kwamba sisi wote tunajiamini kwamba ukiwa Afrika unajua, unajiamini, unajua kutumia hela.
Yeah.
Ila ukienda hizi nchi zingine unagundua bado sasa unajitegemea 100% wewe. Kwa upeo wako utazidi kupanuka. Utaondoa sasa nchi moja kwenda nchi nyingine. Iwe ni Romania, iwe sijui Poland, sijui nini.
Kuna tatu zenye nitaongelelea. Kuna Poland, Italy na Turkey. Kuna agent ako huko Kenya anafanya hizo visa za the three countries, Poland, Turkey na Italy. Munitafute, nitawa connect. My email nimeshawapea ni joycecanada3@gmail.com. And then msiandike mingi sana, kidogo kidogo so that niweze kureply zote.
Yeah. Kuna mtu anasema kwamba ile conference ya Canada ile tumezungumzia Montreal, kuna mtu alikuwepo.
Beshte yangu ameenda. Oh, yeah, asante. Hiyo video ni yangu, ni mimi nilipromote. So nafurahi sana nikisikia watu wamejaa huku by the way.
Yeah.
Lakini watu hawarudi. Unarudi aje Kenya sasa na hii mkukauka yote? By the way, ukikuja hiyo conference wengi watatafuta study permit. Wasomee hapa.
Wanasema dual studies as in study partially in college setting, college setting and employment setting and being paid.
And employment. Oh, hapa inaitangwa nini?
Kwa sababu nchi zote, yani kwamba ni aje unavyosema, yani kwamba nchi zote za first world mwanafunzi anaruhusiwa kufanya kazi.
Yeah.
Sasa lakini wewe unapokuwa unasoma lazima uwe full time student, alafu kufanya kazi ni part time, kwa sababu umekuja kusoma, ukuja kufanya kazi, visa yako ni ya kusoma, alafu likizo sasa ngoja, yeah.
Kuna jina tunatumianga corporate, inaitwaje?
Nani kuna sasa ngoja, kuna alafu kuna nani sasa, kuna shule ikifungwa unaruhusiwa kufanya full time, alafu sasa kuna vyuo vichache sana Mfano Marekani tunaita nani inaitwa CPT.
Cop. It's cop course. Cop.
Nani yenyewe, so yani kwamba wakati unasoma unaruhusiwa kufanya kazi full time. Ni vyuo vichache vinapewa hiyo permission ya kuhire watu. Kwa hiyo kuna baadhi ya kozi ya kusoma, mfano mtu anasoma kwa mfano labda IT, anaruhusiwa kufanya kazi full time afu anasoma part time 2 days in a week au one day in a week. Kwa zipo sasa hiyo inabidi uende, sio kila chuo kinaruhusiwa. Kwa hiyo inabidi iwe specific kwamba chuo kinakuwa kimepewa permission ya kufanya hiyo ya namna ile pale.
Cop. Hi, I want to say something. Kuna dem tulikuwa tunaongea na yeye, ako hapa Canada. She came here as an international student. Unajua nilikupa hiyo story jana. Alikuwa ananiambia ati yeye summertime huwa ana collect like 2 million to 2.5 million Kenya shillings in 3 months. So hiyo ni summertime, summer break, because summer break wako allowed kufanya kazi full time.
Full time to any employer.
So ukikuja hapa summertime una make sure umeshikanisha jobs mbili mbili. By the time summer inaisha uko na, yeah, tatu, uko na tuition.
Mbili tatu, unapiga tatu. Sababu gani? Unafanya hivi.
Mm.
Kuna mtu mfano kama unafanya hivi asubuhi, anapiga asubuhi mpaka mchana 8 hours ila kuingia mle ndani, alafu akimaliza pale ile jioni anapiga Uber 8 hours, alafu ule usiku anaenda to live in kwa mtu, hata apartment alipii sehemu, anaenda kulala kwa mtu kwamba kule kusaidia yule mtu mwingine, akiamka mpe dawa saa 9 usiku anaamsha.
Shift.
Kwa hiyo yeye 24 hours anakusanya hela after hela after hela.
Sasa nitakwambia ingine mzuri kuliko hiyo. We ujui. Ujui. Sasa mkikuja hapa Canada, kuja na like 200,000, 200,500. Nunua kagari kamzee. Kuna kitu inaitangwa skip dishes. Skip dishes. Sasa mimi tuseme sasa hivi tunataka kuorder pizza. Tutapigia hiyo skip dishes. Skip dishes itatuma huyo student ataenda achukue hiyo pizza atuletee sisi hapa. Some people do that around the clock. Wa students wanafanyanga hivyo. In summer, ukinunua ako kagari, una run juu inafungangwa I think 2 a.m. 2 a.m. to 5 a.m. Una rest hizo hours. The following day una run, yani they make a lot of money. Inategemea na speed yako ya barabara, na ukishikwa, ukioverspeed, utarudishwa Kenya.
Utajua.
And I think we are good now. How many minutes? 46.
Yeah.
Sawa. Mutembei tumeiva. I think watu tumewapatia information ya kutosha.
Kuna tumaswali kidogo hapo.
Okay.
Okay. Yeah, yes, mwaka huu hatuhitaji passport.
Yeah, kuna passport.
Nitatoa maelezo zaidi, lakini kwamba officially hakuna passport. Maanake passport ni tunazungumzia passport as a travel document, ila passport as a photo requirement yake bado iko pale pale. EBM guy seems serious and ready to help. I've watched his videos, very educational about America life as an immigrant.
Yeah. EBM is a good guy. He's the one who taught me about wakiwa na Mutembei. By the way, you and Mutembei nyinyi ndio my mentors. EBM and Mutembei, they are my mentors for YouTube. Mimi ni mtoto wao. The other question?
Anataka huyo agent wa Poland.
Oh, I need the nitumie email. Nitakupea. Nitakupea. EBM, I want to get a German kindly. To get to German. Okay.
Sasa ndio maana kwamba mimi kama kwa shule nataka kuapplyia how old your qualifications?
Ako how old kwanza? Unajua hizo Europe zinategemea na age.
Yeah, kwa sababu ndio za program na program zinategemeana.
Pia age. Because hizo Europe countries most of them hawataki watu wazee sana. Let's take advantage of up to 27 years. By the way, nilifanya video ingine ya inaitwa Hospital ya nurses.
Yeah.
Unajua kusoma nursing in Europe is for free. Sijui kama EBM unajua hivyo.
Most of the countries, kwa sababu
Most of the countries huko ni free of charge nursing. Angalieni video yangu kwa Joyce Content. Nilifanya how you can do nursing, you can study nursing for free in Europe. So those are some of the advantages. By the way, guys,
kuna program moja nataka nitakuja kuizungumzia, lakini nimemfanyia mtu mmoja na msupport ile pale, na nasubiri kwamba ikitiki mwezi huu wa 9 atakuwa aende nani Norway. Kama akienda kila kitu kienda vizuri na mtarajiwa, nitaitangaza rasmi.
Oh, umemfanyia?
Kuna vyuo fulani ambavyo wenyewe unaenda Norway, ameenda kujifunza Norwegian culture. Chuo kikuu ni one year program,
Kujifunza culture.
culture kinorway.
Hey, my friend, kwani hii culture iko na nini? Wako na witchcraft ama ni nini?
Kwa hiyo kosi zao zote ilikuwa ni dola kama 50, sijui 60 kosi. Sasa bado gharama sasa, lakini utajilipia sehemu ya kuishi na nini.
Usha-applyia mtu?
Kwa hiyo kitu kama tutasubiria utaratibu wa visa. Kwa hiyo tutasubiria, na sitaki kuanza kuzungumza mpaka i finalize ndio nizungumze kiundani.
Eh, hiyo itaiva, hiyo itapeleka watu wengi sana.
For scholarships, kuna scholarships ambazo zinahitaji specific age, zingine hazihitaji. Kwa hiyo kuna scholarship kama nyingi, mfano kama za Marekani, they don't care na miaka 70. Wewe as long as you meet umefaulu, unaonyesha kwa nini unataka ile scholarship, Ila usio kasema kwamba mimi it was my dream kwenda Marekani. Watakulima nyundo.
Watakulima nyundo. Hey.
Yeah, kubwa ndio waoneshe kwamba waoneshe jinsi gani kwamba una lengo kubwa unataka kusoma, what deficit ipo katika nchi yako au katika community yako na umepungukiwa nini, kwamba nikienda katika somo ile program unaona kugain nini, utarudi kusaidia kitu gani, hata kama una ule mpango, lakini lazima kumbuka wewe unakuwa ni mwanasiasa, lazima ushowcase skills zako za kudanganya.
Oh, utarudi kusaidia. Sawa. Unajua Mutembei anapenda sana stories za nini, za politics. Okay.
Yeah, kuna mtu anaitwa BM Channel.
Tunashukuru. Tunashukuru. Tunakuja Kenya.
Okay guys, asanteni sana. Sijui kama mnaweza malizia malizia since naona.
Okay.
Mimi kitu cha mwisho tu nashauri watu ni kwamba don't settle. Hakuna umri mkubwa mdogo, angalia fursa zilizokuwepo, jifunze kwa watu wengineo. Na kitu kingine ni kwamba ukipata information fulani, share information kwenye WhatsApp ya watu mwingine, kwa sababu kama tuna share nyimbo za Diamond, kama tuna share nyimbo za kina Davido, kwani tusishare opportunities?
Share.
As sio Afrika tunajua hiyo kitu tumeweza kukifanya, lakini tuongeze juhudi kuacha kushare comedy kila wakati, tushare na opportunities. Kwanza anza kuhitaji information, lakini kila mtu anaitafuta information kwa nguvu zote. Kwa hiyo tuna share hizi information katika mazingira namna ile pale. Lakini kingine cha mwisho, hakikisha kwamba Oktoba una apply Green Card Lottery. Is a game of everyone. Kikubwa unahakikisha una vigezo vyote na picha uipige ambayo ina masharti yote, lazima ufanye hicho kitu cha namna ile pale uapply. Tutaonana, itakuwepo Kenya tarehe 26 na 27 mwezi Septemba, tutakuwepo pale, alafu nitaenda Tanzania baada ya hapo.
Sawa, I think me too, I would like to insist on what you have said. Na watu pia wakisaidika wafungue ma YouTube channels, tukuwe na a lot of Kenyans wenye wanaongea how to immigrate all over YouTube. Unajua naonanga Nigerians, unajua YouTubers wangapi wanaongea about immigration in Nigeria?
Ni wengi.
Ni wengi sana.
Unajua East African, East Africa, Tanzania zima niko peke yangu.
But ukiangalia East Africans hatuna watu wanaongea about immigration. Hata I think Kenya tu ni mimi.
Kenya mnahesabika mmoja, wawili, wangapi wangapi?
Ni mimi tu na mwingine wawili watatu hivi.
Yaani ndio.
So watu waanze YouTube, waanze kueducate watu wenye wako abroad. Tuache tu kukaa hivyo, tusaidie wengine. If you have information, bring it out, tusaidiane. Otherwise guys, we wish safe elections, happiness, peace and all the best.
Taja email yako mara ya mwisho.
Oh yeah, my YouTube channel, wacha wafike kwa YouTube. It's Joyce K Nurse Canada, on Joyce K Nurse Canada YouTube. Subscribe and follow us.
Okay, kwa ya EBM, EBM Scholars, video za Kiingereza, EBM Swahili, video za Kiswahili.
Come and say hi to people. You want to say hi? Say hi. Say hi. Okay, bye bye guys.
Haya, bye bye, asanteni sana.